Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Pamoja na utajiri mkubwa wa wanyamapori unaozunguka maeneo yao. Hilo kwanza, msimamo wetu wa chama uwepo pale straight. Sasa imetoka amri ya vyombo vyetu vinavyosima vya serikali eti na waziri kufuta kata, vijiji na vitongoji katika tarafa ya Ngorongoro. Yaani unapoamua unafuta Mikocheni, sisi tunaishi Mikocheni, unatuachaje? Kwamba sio raia wa nchi yako, ni wageni, kwamba hatuna haki ya chochote, kwa sababu kama kijiji kinafutwa, maana yake ni kwamba kinafutwa na huduma zake zote za kijamii. Haiwezi kapata elimu, hawezi wakapata maji, hawezi wakapata afya, hawezi wakajengewa barabara, hawezi wakapewa chochote na serikali yao. This is sad, this is insane. Kwa hiyo sisi kama chama tunapinga kufuta vijiji hivi. Wanasheria kama TLS natambua na wengine wamesema watakwenda kwenye vyombo vya dola, vyombo vya mahakama kuredress jambo hili. Sisi kama chama tutaungana nao na wengine wote, wadau wengine wote katika hatua zote kutafuta restoration ya justice katika watu wa Ngorongoro. Tunaitaka serikali bila kujali lini suluhisho la mwisho litapatikana, haraka irejeshe huduma zote za kijamii kwa raia wa Ngorongoro. Unaachaje wamama na watoto bila matibabu? Unaacha kupeleka dawa? How can you do that? Hiyo ni genocide. Hiyo ni genocide. Yaani genocide ni mkakati wa kufuta jamii fulani. That is cultural genocide. Kama una mgogoro na watu, hata wafungwa ambao wamehukumiwa kifo, mimi nimeishi nao gerezani, wanapewa chakula, wanapewa matibabu. Unafungaje huduma za matibabu kwa binadamu wanaoishi? Kuna watoto, kuna wamama. How can you do that? Jamani. Kwa hiyo tunaitaka serikali irejeshe haraka huduma za kijamii kwa jamii yote ya Ngorongoro. Tatu, mamlaka za uchaguzi, ita Tume Huru ya Uchaguzi, ita TAMISEMI, ita chochote. Mamlaka za uchaguzi zirejeshe haraka haki ya wananchi wa Ngorongoro kushiriki michakato yote ya kuwapata viongozi, kuchagua na kuchaguliwa na kuwapata viongozi wao. Hata kama kuna mgogoro, mgogoro hauwezi kuisha kwa kuwanyima watu haki zao za msingi. Haki za msingi haziwezi kuepukika kwa chochote kile. Haki za msingi lazima wananchi hao waendelee kupewa. Kuna watu karibu 100,000 Ngorongoro, over 100,000, unasema eti hutaki kabisa kuwatambua uwepo wao, unawanyima haki ya kuchagua, kuchaguliwa, unafuta vijiji. Unataka kutuambia nini? Kwa hiyo wale umewafanya ni kama wamekuwa sasa nyani au wamekuwa sawasawa na pundamilia kule. Maana yule pundamilia hawajui kama kuna kijiji. Swala wa Ngorongoro au tembo wa Ngorongoro hawajui kama kuna kijiji. Kwa hiyo sasa unawafanya Wamasai nao wawe kama twiga na swala, hawajui kijiji wala mipaka ya kiutawala ya kiserikali. Hii haingii akilini jamani. Sasa tunamtaka rais tena kama mfariji mkuu, comforter in chief wa nchi yetu, atumie mamlaka yake kurejesha haki za kiraia kwa wananchi wa Ngorongoro. Hakuna sababu yoyote inayoweza kuelezeka kuwanyima wananchi hawa haki zao za kiraia.
Katiba ya nchi yetu inatoa haki ya kuishi, haki ya kusikilizwa, haki ya kutokutwezwa. Hawa watu wanatwezwa, is unconstitutional. La mwisho, bila kujali nani amesimama wapi, tatizo la Ngorongoro haliwezi kumalizwa kwa mitutu ya bunduki. Ndio msimamo wa Chadema. Mtamwaga damu zisizo na hatia, mtaumiza taifa hili, mtachafua machafuko haya yatasambaa nchi nzima, mtakuja kujuta. Serikali irudi kwenye meza ya kuzungumza na wananchi wa Ngorongoro. Hawa watu wana haki zote za msingi. Kama ni kuhamisha, wahamishwe kwa ridhaa yao, kwa ushawishi watakaopewa, lakini sio kwa kutumia nguvu ya vyombo vya ulinzi na usalama. Ndugu waandishi wa habari, hayo ndio mambo ya msingi nilitaka nizungumze kwa niaba ya chama chetu. Nawashukuru kwa kuja, nawashukuru kwa kunisikiliza. Mheshimiwa, sijui kama kuna maswali ama hakuna, basi mimi nitakuwa kwa hapo nimemaliza. Na kama nilivyowaambia mapema, wale wahanga wetu wako hapa. Yeyote ambaye angependa kuzungumza nao wako huru kuzungumza, hawaelezi wazungumze nini, watajua watakachozungumza wenyewe. Mimi katika hatua sasa niwashukuru. Kama kuna maswali Mheshimiwa Mrema atayaratibu. Asante sana.